Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, na kukaribisha sana katika kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tunaianza robo ya kwanza ya mwaka 2022, na kama nilivyokuahidi katika juma lililopita, robo hii tutakuwa tukitazama kitabu kinachosema ujumbe wa Waebrania katika siku hizi za mwisho. Naamini umeshajipatia nakala yako ya kitabu hiki, na kama bado basi fanya hima ili tunapokwenda sambamba nawe uweze kuelewa zaidi na uzidi kubarikiwa. Basi tunapoianza robo hii ya kwanza ya mwaka 2022, leo tuna somo linalosema waraka wa Waebrania na kwetu. Waraka kwa Waebrania na kwetu. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kama ilivyo ada, uko nami mtangazaji wako Mercy Kanaeli, nikiwa nao wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika.
Nashukuru mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Basi kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuletea kipindi cha leo, ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Tuvako atatupatia ombi.
Tuombe. Baba yetu na Mungu mkuu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mwokozi wetu ambaye ni muumbaji wetu, tunakutukuza, tunakuhimidi kwa fursa ambayo umetukirimia, umemkirimia mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ili tupate kujifunza pamoja kile ambacho umekusudia kwa ajili ya wokovu wetu. Tunakukaribisha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba utusikie, lakini pia tusaidie kukusikia. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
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 Nakushukuru sana mchungaji Tuvako kwa ombi hilo. Mchungaji Mika, kulingana na mwongozo wetu wa kujifunza Biblia wa robo hii ya kwanza ya mwaka 2022, Bwana Yesu anaelezwaje kwa ufupi?
Asante mwenyekiti. Dada Mercy. Najua watu wengine wamezoea kukuita mwenyekiti hivyo hivyo, hawajui naitwa Mercy. Namshukuru Mungu kwamba tunaanza
Robo.
mwongozo wa robo hii mpya ambayo mwandishi kwa makusudi alichagua kuipa kichwa katika siku hizi za mwisho, ila pia akatuwekea maneno ya chini ya kusema ujumbe wa Waebrania, ujumbe wa kitabu cha Waebrania. Jaribu ni kwamba naweza kusema ujumbe kwa Waebrania, lakini kitazama nyuma ni kama anataka kuambia kuna nini ndani ya kitabu cha Waebrania. Lakini akitaka bila shaka mtazamo wetu mpana, tutazame siku hizi za mwisho, lakini kutokea kwa ujumbe uliomo katika kitabu cha Waebrania. Na ukitazama somo la robo hii kwa ujumla wake au kwa mtupo wa jicho, utatumia bila shaka kielelezo ambacho mwandishi kwa hekima amechagua kukitumia cha picha iliyokuwa imechorwa na mtu akaonekana kavutwa nayo, na lakini alikuwa anavutwa na nini? Kaonekana ni jicho hasa. Lakini kwenye jicho kuna nini? Kumbe kwenye jicho kuna ni kama linaakisi picha ya msalaba. Kwa hiyo ingawa ni picha ya mtu lakini ni jicho, lakini si jicho, ni picha ndani ya mtu. Mwandishi anataka kupendekeza kwamba tutatazama katika kitabu cha Waebrania, huenda tutatazama kama alivyosema mambo yanayohusiana na siku za mwisho, lakini angependa tuende ndani kuangalia kinachovuta zaidi. Na inaonekana kinachovuta zaidi hapa ni habari za Yesu au picha ya Yesu. Kwa nini picha ya Yesu inavuta? Mambo karibu matano yamewekwa bayana. Kwanza, kwa sababu Yesu anatajwa kama mtawala wa ulimwengu. Waebrania inamfunua kama mtawala wa ulimwengu ambaye ameketi kwenye kiti cha enzi mkono wa kuume, na kuna malaika wanamtumikia kama mkuu. Kwa nini amekuwa hivyo? Amepata sifa hiyo kwa sababu amemwangamiza yule anayedai kuwa Ni mtawala wa ulimwengu. Amemshinda shetani. Hata kama shetani hajauawa lakini ameshinda. Kwa hiyo kwamba ni mtawala inavuta macho ya watu kutazama. Lakini anatajwa kwa sifa nyingine kama kuhani mkuu. Yesu kama kuhani mkuu aliyetukuka. Makuhani wa zamani wale walikuwa wanatoa kafara kwa ajili ya dhambi zao. Huyu kuhani hana dhambi. Ametoa kafara yake yeye mwenyewe na alijitoa akawa dhabihu, akafa kwa ajili ya watu wengine au kwa ajili ya wanadamu wa dhambi. Kwa hiyo inavuta kuona kuhani ambaye yeye mwenyewe amekuwa kafara, kafara isiyo na waa, isiyo na dhambi. Na Waebrania imefanya kazi nzuri sana kwa ajili ya kufafanua. Lakini mwandishi anasisitiza kwamba kinachovuta zaidi si kile anacho, si tuseme alichofanya au tu habari kuhusiana na yeye, bali ni ule utambulisho wake kwamba yeye ni nani. Na nilikuwa nikiangalia katika ukurasa wa 3 wa mwongozo wetu, anamtaja kwamba utambulisho wake, alafu anasema alizaliwa na mwanamke kama ilivyokuwa kwetu, na alijaribiwa na kudhihakiwa kama tulivyofanyiwa na sisi pia, lakini bado anakaa kwenye kiini cha mamlaka katika ulimwengu. Tunapoikazia macho mandhari ya mbinguni ikiwa na viumbe wake wa kimbingu wa namna mbalimbali wa ajabu, macho yetu yanavutwa na yeye aliye katika kitovu, ambaye cha kustaajabisha sana anafanana na sisi kwa sababu alikuwa amefanyika mmoja wetu. Kwa hiyo ni kwamba yeye ndiye mtawala wa ulimwengu, lakini anafanana na sisi kwa sababu ni kweli alichukua ubinadamu na anao huko. Kwa hiyo inavuta, na Waebrania mara hii itatusaidia kwa tunaenda hivyo, tunatazama lakini macho yetu yanaelekezwa kule. Mwongozo wetu umetaja mawanda matatu makubwa ambayo yanafurahisha katika kisa hiki cha Yesu. Moja ni uhalisi wake kama niseme ile uhalisi wake kama binadamu katika wanda la kwanza, kwamba yeye mwenye kuanzisha na kutimiza alipitia uzoefu ambao tunaupitia na anaufahamu. Na kwa hiyo kama mtu anapitia changamoto anajua kwamba anaweza akamtazama. Lakini wanda la pili ni lile la kitaifa au la shirika. Kwa kuwa tunasafiri kwenda mbinguni kama kanisa, Yesu anasimama kama Yoshua. Yoshua naye hata hivyo ndio hiyo Yesu kwa majina mengine kitamko kwa lugha ile ya Kiyunani, na anasema kwamba wale wanaohitaji kusafiri wanahitaji kufuata maongozi yake. Kwa hiyo tunatazama hilo upande mmoja kama binafsi, kama unapita mazingira ambayo yana changamoto unaweza ukajua kwamba aliyapitia, kwa hiyo ukamtazama. Lakini kama safari tunajua tuna uongozi, yeye ni kiongozi wetu, mtangulizi wetu. Lakini la tatu ni lile ulimwengu mzima. Yesu ni mwanadamu, mwana wa Adamu ambaye kwake makusudi ya Mungu kwa wanadamu yanatimizwa. Kwa hiyo utaona kwamba kwa ufupi tunasoma katika siku hizi za mwisho ujumbe kwa Waebrania, lakini mwandishi angependa tusijiruhusu kwenda mbali na kutazama hili jicho, kumtazama Yesu mle ndani na msalaba na ukuu wake, na ambaye anasema mada ya somo la juma hili ni kina cha upendo wa Mungu kwetu.
Yeah.
Kina cha upendo wa Mungu kwetu. Na kama tunataka kuuona basi tunajua kama ulivyodhihirishwa kupitia kwa Yesu Kristo. Na hii ndiyo shauku ambayo tunataka tuitazame, na tunaamini kwamba tunapomaliza masomo haya robo hii, tutakuwa tumefurahi zaidi kumuona na bila shaka kuvutwa zaidi naye.
Amina, ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo. Sasa Mchungaji Tuvako, waraka kwa Waebrania unatuletea ubiri la namna gani?
Bwana asifiwe mwenyekiti. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kuona somo hili jipya la robo mpya ambalo mchungaji amelizungumzia vizuri juu ya waraka ambao ni unakuja ni ujumbe wa Waebrania, lakini kwa kweli katika somo letu la juma hili sasa, waraka kwa Waebrania na kwetu, tunaona likiwa mahususi likielekezwa katika kile ambacho kinatuandaa kuona mwaka kwa namna iliyo nzuri zaidi. Fungu letu kuu la Waebrania 10 aya ya 36 ambalo sijui kama mwenyekiti umelikariri, linasema maana mnahitaji saburi ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi.
Naam.
Mnahitaji saburi. Kwamba linakuja kama hubiri la namna gani kulingana na swali ulilouliza, ninaona vitu kadhaa ambavyo viko bayana kwenye ukurasa wa 5 wa mwongozo wetu huu wa pekee. Ni la kwanza ni hilo kwamba fungu letu linasema juu ya hitaji tulilonalo sisi ambalo mwandishi anasema tunaihitaji hiyo saburi. Saburi ni nini? Ni ustahimilivu. Ni namna ya, kwa lugha ya Kiingereza katika tafsiri nyingine anatumia neno endurance, yani hali ya kuweza kustahimili changamoto, wakati mgumu, lakini tunahitaji hiyo saburi ili kwamba tukiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu tupokee sasa ile ahadi. Na katika kumfikiria Yesu na mitume katika mazingira yao hapa duniani, unaweza ukawa katika kibinadamu kabisa ukajiuliza, hivi wakihubiri ilikuwaje? Katika mazingira ya kawaida tuna changamoto makanisani na maeneo mbalimbali ambapo watu huwa wana kawaida ya kutarajia aina fulani ya wanenaji ambao watashikilia usikivu wao, watawashika katika namna ya kupenda kufuatilia wanachosema. Na hivyo ni rahisi kujiuliza, hivi Bwana Yesu alipohubiri ilikuwaje? Sauti yake ilikuwaje? Alitiririkaje katika kuhubiri kwake? Ukweli ni kwamba namna ya hubiri ambalo tunaliangalia katika kitabu cha Waebrania juma hili ni hubiri lililokamilika la Kikristo. Napenda hiyo kauli iliyowekwa katika paragrafu ya pili ya ukurasa huo wa 5. Anasema mwandishi Paulo alipokuwa akiandika kwa Waebrania alirejelea kazi yake mwenyewe katika neno lenye, anasema lenye maonyo. Na kirai hiki kilitumika kubainisha hubiri ya sehemu zote mbili, katika sinagogi na katika ibada ya nini ya Kikristo. Na anasema hivyo hoja imetolewa kwamba Waebrania ni hubiri lililokamilika la Kikristo la mwanzo kabisa tulilo nalo. Waebrania iliandikwa kwa waumini waliompokea Yesu, lakini baadaye wakapitia shida baada ya kumwamini Yesu. Wengine waliaibishwa hadharani na kuteswa, wengine walikabiliwa na matatizo ya kiuchumi, wengine walichoka na kuacha kuhoji juu ya imani yao, na hivyo changamoto hizi zote zinawataka wawe na nini? Na saburi. Wawe na saburi. Je, haya yote, anasema katika swali pale, je, yeyote kati yetu anaweza kuelezea uzoefu huo? Yaani kwa namna nyingine, je, kuna ambaye anaweza kushuhudia juu ya uzoefu wa namna hii? Swala hili ndilo linalozungumziwa katika juma hili pia, ya kwamba tunaangaliwa kama walengwa wahitaji wa saburi.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo mzuri. Sasa Mchungaji Mika, ni kwa nini ni vizuri wakati fulani kukumbuka jinsi Mungu alivyotenda kazi maishani mwako ili kukuleta kwake?
Asante mwenyekiti, nafurahi kwamba hili ni hubiri. Mwandishi amekuwa makini kwamba wasomaji walengwa wa Waebrania hawakumsikia Yesu. Lakini basi kuna hubiri hapa limepangwa kabisa, limekamilika. Na kwa nini ni muhimu kutosahau au kukumbuka?
Pendekezo ni huturejesha katika namna tunavyoanza mara nyingi. Uzoefu wa kwanza huwa ni mzuri sana. Mara nyingi ni kama vile unahisi kwamba Yesu akitokea siku hiyo huenda
Utaenda.
Tenda mbinguni.
utaenda mbinguni.
Ya, utukufu umejaa moyoni.
Napiga picha hata kanisa la Kikristo lilivyoanza.
Naam.
Ulikuwa uzoefu wa pekee sana.
Yeah.
Unaweza kurudi nyuma na kumtazama Filipo akienda kuanza kazi kule na miujiza iliyokuwa inaambatana na utendaji wa kazi yake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mmoja unaofurahisha ni ule ambao Filipo anachukuliwa na malaika, sio ni roho, anampeleka mpaka karibu kwenye gari la towashi.
Yeah. Roho. Yeah, yeah, yeah.
Filipo anazungumza naye, towashi anaomba kubatizwa, Filipo anambatiza.
Sawa. Sawa.
Mara baada ya kumbatiza, roho anamchukua tena.
Yeah.
Yaani ulikuwa ni uzoefu unagundua, ameondoka.
Yeah.
Na unajua ni Mungu ametuma mtu amekuja amekuhudumia.
Amina.
Kazi ya kwanza ya kanisa la Kikristo iliambatana na miujiza na utukufu.
Yeah.
Ulikuwa mwanzo wenye kuona uwepo wa Mungu.
Mm.
Kwenye Biblia wakati mwingine kwa kitabu cha Ufunuo anaitamka kama kanisa la Efeso, lilikuwa safi.
Mm.
Lilikuwa linafurahia ule uwepo wa Mungu. Miujiza kama ya kina Paulo,
Mm.
Filipo Samaria, Petro kule Yopa na Kaisaria, Paulo kuhusu huduma yake huko Asia ndogo ya Ulaya.
Mm-hmm. Mm.
Matendo yenye nguvu na uthibitisho yaliambatana na kazi.
Mm.
Na Roho aliwapa waumini usadikisho wa pekee.
Mm.
Usadikisho wa pekee. Sasa mwandishi ameandika kwenye Waebrania, na ningependa nisome sura ya pili mstari wa 3 na wa 4, akirejelea huo mwanzo, anatumia maneno haya makubwa sana.
Mm. Mm.
Kwa maana ikiwa lile neno, nimeanzia la pili, nataka nisome la 3.
Yeah. Right.
Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Nakumbuka Yohana akisema yale tuliyoyasikia, yale tuliyoyatazama, na mikono yetu ikayapapasa papasa kwa habari ya neno la Mungu.
Mm.
Hapa anasema ulineno kwetu na Bwana, ulineno na Bwana, lakini ukathibitika kwetu na wale waliosikia.
Mm.
Kisha anasema Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi, na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. Kwa hiyo mwandishi wa Waebrania ni kama anawakumbusha jinsi ambavyo, maana mahala fulani amesema Mungu zamani alijifunua kwa njia ya mitume na manabii, lakini siku hizi amejifunua kwa mwana wake.
Ndio, ndio.
Na kwa hiyo unaona anasema ni kama ujumbe ambao uliwajia watu, ujumbe huo wa utukufu ulioanza kwa Yesu ulipelekwa na mitume wake, na ujio wa Roho Mtakatifu ulifanya miujiza mingi, na ilikuwa ni utukufu tu ambao ulikuwa unaupitia.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Na mwandishi anasema ni vizuri zaidi kukumbuka hii.
Yeah.
Na labda nisome maelezo ya mwisho kabisa ukurasa wa 6 pale chini.
Ndiyo mchungaji.
Mm-hmm.
Roho aliwapa waumini wa awali wa Kikristo usadikisho kwamba dhambi zao zilikuwa zimesamehewa.
Mm-hmm.
Hivyo hawakuogopa hukumu, na matokeo yake maombi yao yalikuwa ya ujasiri na kujiamini, na uzoefu wao wa kidini ulijawa furaha. Roho pia aliwaweka huru wale waliofungwa na nguvu za uovu, ukiwa ushahidi wa kuvutia sana juu ya ukuu wa nguvu za Mungu dhidi ya mamlaka za uovu, na kufunua kwamba ufalme wa Mungu ulikuwa umesimikwa maishani mwao.
Mm.
Kwa hiyo utaona mwandishi anataka hapa urejee kwenye kisa chako cha uongofu
Mm-hmm.
na uone yale ambayo Mungu alikufanyia.
Yeah.
Na kwa kweli hata mimi hapa naona nilikuwa najaribiwa kurudi kule.
Mm.
Ndio maana nilikuwa nataja ile.
Mm.
Kwa hivi ndivyo mwanzo wao ulikuwa waumini hawa wa Waebrania. Na basi wengi tunapoanza kumpokea Yesu, au angalau kwa kanisa lile la awali, ulianza kwa utukufu na udhihirisho wa pekee.
Mm.
Na hiyo ndiyo maana anasema tunaporejea kutazama namna Mungu alikuwa nasi, inatupa nguvu kusonga mbele.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Tuvako, hapa duniani kila mtu ana pambano. Pambano liletalo mateso kwa ajili ya Kristo linamaanisha nini? Na inawezekana kuwa tofauti kwa kuwa Wakristo bila kushutumiwa kwa kuwa tumejitenga na kutowajali wengine?
Nakushukuru mwenyekiti. Pambano. Baada ya kuanza kwa utukufu ambavyo mchungaji Emika ametutembeza hapa katika kukumbuka uzoefu na kupendekeza pia namna ambavyo tunaweza tukakumbuka uzoefu binafsi. Huenda uzoefu binafsi unakupa nguvu hata katika changamoto ambazo zinakujia baada ya kuamua kuifuata njia fulani. Pambano linalowajia wanaomkiri Kristo linakuwa likimaanisha kitu fulani hapa. Ninachojifunza katika somo letu la juma hili si kwamba mtu anaingia katika Kristo ili aanze kufanya mapambano. Azma ya mtu katika kumfuata Kristo sio kuibua vita dhidi yake au kati yake na jamii inayomzunguka, lakini na hii wakati mwingine imenukuliwa visivyo pale ambapo tunasema Kristo amekuja kuleta upanga. Na kweli Kristo alisema hivi, lakini akiwa anamaanisha ya kwamba unapoamua kunifuata, unapoamua kunipenda, kuna vitu ambavyo hutapendana navyo kama matokeo ya uamuzi wa kunifuata. Na hivyo somo hili linatutembeza kwenye sura ya 10 ya Waebrania. Katika sura ya 10 na sura ya 13 unaona mashindano ya maumivu. Kwamba mlipaswa katika mashindano haya mnajikuta mkiwahurumia walio vifungoni. Hivyo kuna watu hata waliingia kwenye vifungo kwa sababu ya imani mpya. Waliingia katika vifungo halisia na wengine katika vifungo vya kijamii kwa namna ambayo walitengwa na jamii iliyowazunguka. Na niende kwenye paragrafu ya pili pale kati katika ukurasa wa 7 wa mwongozo wetu, inasema inaonekana kabisa kwamba wasomaji wa Waebrania waliteswa kwa maneno na kimwili na watu waliochochewa na wapinzani.
Ndio.
Na pia walitiwa gerezani na inawezekana kwamba walipigwa vile vile, kwa sababu viongozi walikuwa na mamlaka ya kutoa idhini ya kutoa adhabu na kutia kifungoni, mara nyingi bila kufuata kanuni zilizofaa za haki walipokuwa wakikusanya ushahidi. Unajua, uchaguzi wa kumfuata Yesu uliambatana na kuchagua kutofuata yale ambayo ni kinyume na Yesu. Na katika mazingira hayo, Roho alipowaongoza walikuwa tayari kusimama dhidi ya yale ambayo sio ya Mungu. Kulaumiwa kwa ajili ya Kristo ambako kunatajwa pia katika aya za Waebrania 11 fungu la 24 hadi 26, Petro wa kwanza sura ya 4 aya ya 14 na ya 16. Hasa Petro ndiye anaisema hiyo kwenye Petro wa kwanza. Pengine kwa muktadha huu, kwa manufaa ya mpenzi mtazamaji, tusome Petro wa kwanza sura ya 4 anavyoisema hiyo.
Ndio.
Petro wa kwanza sura ya 4 aya 14 na 16 anasema, mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri, ni heri yenu. Kwa kuwa Roho wa Mungu, Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Aya ya 16, lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Hivyo usione aibu kulaumiwa. Swali lako lililenga pia kuhoji ya kwamba je, inawezekana katika hilo pambano pia, katika hiyo hali ya kuwa tofauti, kuepuka kushutumiwa, si ndio? Kuishi bila kushutumiwa, katika hali ya kuonekana kwamba umejitenga, na hali wakati mwingine ya kuonekana kama huwajali wengine. Kwa kweli, mwenyekiti, hatupaswi katika kumfuata Kristo kutojali wengine. Inapasa tumfuate Kristo, wakati huo huo tukitenda kile Kristo alichofanya, ndiyo maana yake.
Yaani Kristo alivyojali mahitaji ya wengine, tufanye vivyo hivyo, licha ya kwamba katika kumfuata Kristo wapo watakaosema wamejitenga hawa, kwa sababu hatutafanya yale wanayoyafanya wao. Nimalizie kwa kusema hivi mwenyekiti. Hii paragrafu ya mwisho hapa katika ukurasa wa 7, binafsi mimi ilinifungua macho sana. Huchagui kulaumiwa, lakini unalaumiwa kwa sababu umemchagua Kristo. Ninakumbuka mahali fulani niliwahi kuishi, jamii fulani walikuwa na umoja sana. Katika nchi ile watu waliotoka kwenye nchi fulani mahususi walikuwa na umoja sana, na wakaanza kusemwa kwa namna mbaya sana, kwa sababu tu ninavyokumbuka mimi walikuwa na umoja, hawakuwa Watanzania. Naomba kwa neema ya Mungu tusiogope kusemwa kwa sababu tumemchukua Kristo. Somo letu linatuambia hapa ya kwamba kulaumiwa kwa ajili ya Kristo kulimaanisha tu kujihusianisha na Kristo na kustahimili aibu na unyanyasaji ambavyo vilikuwa matokeo ya uhusiano huo. Halafu yani mwandishi anaitwa Tacitus anasema kwa namna fulani Wakristo walifikia hatua ya kwamba walikuwa kama wenye hatia ya chuki dhidi ya wanadamu. Mungu atusaidie kusimama katika pambano licha ya fikra za watu.
Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo mzuri. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, ndivyo tunavyoianza robo ya kwanza ya mwaka 2022 katika kitabu hiki cha Ujumbe wa Waebrania katika siku hizi za mwisho. Naamini umebarikiwa sana kwa sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo cha somo la kwanza la robo hii, somo linalosema ujumbe kwa Waebrania na kwetu. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako wala kando ya redio yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Naam, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tukiwa katika somo la kwanza la robo ya kwanza ya mwaka 2022, somo linalosema ujumbe kwa Waebrania na kwetu. Naamini umebarikiwa sana na sehemu ya kwanza ya somo la leo, na ungana nasi hadi mwisho ili uzidi kubarikiwa. Mchungaji Mika, sasa somo letu la juma hili linatuambia nini juu ya hali ambazo huwapata wale wanaofikiria kuwa wameshinda pambano?
Asante mwenyekiti. Kama alivyoeleza pasta kabla hatujaenda mapumziko, walengwa hao Waebrania walichukiwa tu kwa sababu walikuwa waaminifu. Yaani tu kwa ile kuamua kuishi maisha ya kumcha Mungu ikawafanya wawe tofauti na wenzao, na wenzao wakaanzisha chuki. Sasa mwandishi ametumia maneno makubwa kabisa ukurasa wa 8 pale mwanzoni, ambayo nilichagua kwamba nitayasoma.
Ndiyo, Pastor.
Wasomaji wa Waebrania walifanikiwa katika kuilinda imani na msimamo wao kwa Kristo licha ya kukataliwa na kuteswa. Mapambano hata hivyo yalileta maafa makubwa mwisho wake. Walivipiga vita vilivyo vizuri na kushinda, lakini pia walikuwa wamechoka. Sasa ukiambiwa wamechoka, Inakupa picha kwamba mapambano hayakuwa rahisi. Kuna mafungu mazuri sana yamo hapa ndani na nitayasoma tu kwa kasi.
Ndiyo Pastor.
Yote yapo katika Waebrania.
Ndio.
Waebrania 2 mstari wa 18.
Wow. Nadhani mkono wangu umefanya kile kitu ulichosema, unashika tu umefika.
Inafika basi nafikiri wewe unaweza ukawa umeniriki. 2:18 anasema, na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Huyo ni Yesu. Paulo anamsema hivyo. Lakini Waebrania 3:12 na 13
Yes. Angalia.
anatumia maneno haya: angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutoamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Kisha anasema, lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Anatahadharisha kwamba ule moyo mbovu wa kutoamini usiwe miongoni mwa watu wa Mungu, ambao utamfanya ajitenge na imani. Lakini basi waonyane, watiane moyo kila siku, ili moyo usije ukafanya ugumu na au mdanganyifu kwa ajili ya dhambi. Waebrania 4:15 anatumia maneno kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Kwa hata tujapojaribiwa tujue kwamba kuhani wetu mkuu alipitia, anajua. Lakini kuna maelekezo mengine Waebrania 10:25. Anasema 25, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwanavyo siku ile kuwa inakaribia. Waebrania 10 anaasa juu ya kutoacha kukusanyika. Waebrania 12 mstari wa 3 anatuambia hatujashindana bado.
Yeah.
Maana kuna wengine walioshindana hata kumwaga damu. Fungu la 3, maana mtafakarini sana yeye aliyeyastahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyo yenu. Hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Najua nanipa picha ile ya Yesu alipokuwa kwenye bustani ya Getsemane, mpaka alitoa jasho la damu. Mashindano yale ya ni dhambi yanayopambana nayo. Na anatuambia hata kama sisi tunapambana bado hatujafika kule. Sasa unaweza kusoma pia Waebrania 13 fungu la kwanza mpaka la 9. Kuna maneno ya pekee sana ya kuwaasa watu wa Mungu. Nimeangalia mwenyekiti kwamba hapa
Ndiyo.
mwandishi wa Waebrania anatukumbusha kwamba magumu yanapokuja tujitahidi tusipoteze imani. Lakini nimeona akitaka tushikane, tutiane moyo, tusiache kukusanyika, akituonyesha kwamba Yesu aliteswa kwa ajili yetu na kwamba yeye ameyapitia yote na yake yalikuwa makubwa. Ni kweli hawa walienda ikafika mahala wakachoka, lakini anatuonya tusifike mahala pa kuchoka, hasa kufika mahala pa kudhani hatumhitaji Mungu tena. Ziko nyakati tunajaribiwa. Unajaribiwa, yani unaanza kufikiri labda Mungu huenda hayupo.
Yeah.
Najua zingine ni inakuwa ngumu zaidi, hasa unapodhani unaonewa.
Yeah.
Unaonewa na huenda anayekuonea ni yule ambaye ulimtazama kama amejaa sana roho wa Mungu. Sijui juu yenu, lakini kuna wakati maisha yanaweza kukufikisha mahala mpaka ukaelewa hiki vizuri. Nafikiri nimewahi kukielewa kidogo. Yaani unaisikia kabisa, ala, kumbe hii inakuwa hivi. Na kinachofurahisha ni jinsi Mungu anavyoshughulika nasi katika maeneo hayo.
Tusikate tamaa, tushikane, tutiane nguvu, tukumbuke Yesu alistahimili na anajua tunayoyapitia na ana uwezo wa kutupitisha.
Amen.
Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Mika kwa uchambuzi huo. Mchungaji Tuvako, sasa kupitia uzoefu wa Nabii Eliya, tunamwona Mungu akifanya nini katika kushughulika na uchovu wa mtumishi wake, na hili linatufundisha nini sisi?
Ninakushukuru mwenyekiti. Labda nianzie sehemu ya mwisho ya swali lako kwamba linatufundisha nini zoezi au uzoefu huu wa Eliya nabii. Ninashukuru mchungaji Mika ameliingiza vizuri tukio lilivyokuwa na mazingira ambayo yalipelekea Eliya kukimbia. Sasa Eliya, katika swali unaloniuliza tunajifunza nini sasa Mungu anavyoshughulika na nabii Eliya? Inatupeleka sasa kwenye aya kadhaa, aya ya 5 hadi ya 18. Ni kisa kirefu kidogo, lakini ni ndilo tukio hasa la Wafalme wa Kwanza.
Ndiyo.
Wafalme wa Kwanza sura ya 19 aya ya 5 hadi 18. Eliya anaonekana, kwa sababu ya muda nitaenda tu kwa hatua kwa yale ambayo yanatokea pale. Mungu anashuhudia Eliya akiwa amekimbia, lakini baada ya ukimbizi huu Mungu anakuja anamuuliza maswali mara mbili tatu. Na kwa kweli swali la msingi ambalo Bwana Mungu anamuuliza za Eliya, anamuuliza unafanya nini hapa? Hilo alimuuliza mara mbili. Si kweli kwamba Mungu hakujua Eliya alikuwa anafanya nini pale. Lakini ni kweli hakika kwamba alitaka kufanya majadiliano baina yake na mtumishi wake Eliya. Na kuna mambo yanapofuata pale ambayo naweza kuyasema ni kama matatu makubwa. La kwanza, anamjia kwa njia ya mtumishi au malaika ambaye anamhudumia kwa chakula. Eliya anakula mara ya kwanza, halafu analala, anaamka tena. Maana bado kuna kazi kubwa ya kutembea na kwenda mbele huko. Anakula tena, halafu analala. Unajua huduma ya upendo ya Mungu kwa Eliya mimi ilinigusa sana, kwamba na sijui kama Pastor Mika ana njaa sana saa hizi, lakini unajua unajisikia kabisa kwamba unatamani hicho chakula alichokula Eliya ili uende siku nyingi
Bila kusikia njaa.
na Eliya anakula mara mbili, na unasema mlo wa kwanza hakutosha, labda alikula between meals. Hapana, Mungu alijua hitaji la Eliya na hivyo anampa chakula kwa mtindo huo. Lakini niende moja kwa moja kwa nini Mungu anafanya hiki ambacho nakipata, ninachojifunza kama swali lako mwenyekiti.
Naam.
Mungu anajali hata katika hali ambapo mtu wake, mtumishi wake amekata tamaa, na anaanza kwa kumhudumia moja kwa moja yeye binafsi, tena kwa hitaji la kimwili, ili awe tayari kupokea ujumbe hata wa kiroho. Anamhudumia mwili wake na Mungu anampa lishe. La pili ni jinsi ambavyo Mungu anaweka uwepo wake pale. Naomba mwenyekiti uniwe radhi niende kwenye Wafalme wa Kwanza 19 pale kwenye haya mchache tu kwa ajili ya kuangalia muktadha wa mahojiano na kile kilichojiri pale.
Ndiyo, ndiyo mchungaji. Ndiyo.
Tunaangalia Wafalme wa Kwanza 19. Najua wengine wanachanganya na kwenda Wafalme wa Pili. Naangalia aya ya 11. Mungu anapomwambia hiki sasa. Labda nianzie kwa muktadha aya ya 8 anapomwambia akainuka akala akanywa akaenda katika nguvu ya chakula za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu mlima wa Mungu. Akafika kunako pango akalala ndani yake. Tazama neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu Mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wananitafuta roho yangu waniondoe. Bwana anasemaje? Aya ya 11, akasema, toka usimame mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunja vunja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Aha, ikawa Eliya alipoisikia alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Hii ni swali la pili.
Mm.
Aha, mwisho anasema nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana wa majeshi. Anarudia ile hoja yake kwamba wameacha maagizo yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wananitafuta roho yangu waniondoe. Bwana akamwambia, aya 15, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu.
Mhm.
Mfalme wa Shamu? Nifikiri wa Israeli au Samaria huku Yuda, lakini Shamu Mungu anatawala hata huko.
Mm. Amina.
Lakini aya ya 19, 16 anasema, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Sasa naweza kuendelea, lakini nitakomea hapo kwa sasa. Aya mpaka 18 inaonyesha kisa jinsi kinavyobadilika kutoka kwenye yule aliyechoka sana, akalishwa chakula cha Mungu, akakimbia siku 40 mchana na usiku, akafika hatua ya kupewa kazi ya kufanya.
Mm.
Mungu anahudumia na kuondoa katika hali ya uchovu. Kitu ambacho Waebrania inatuelekeza ujumbe kwa waliochoka ni kwamba Mungu hakuachi unayemtumainia ubaki tu katika hali ya uchovu. Anakuhudumia, halafu anakuita kwa ajili ya kuwasiliana naye ana kwa ana. Eliya anamuona Mungu katika sauti ya utulivu, hatimaye anaponywa uchovu kwa kupewa kazi nyingine. Huduma yake inaenda kuweka mafuta wafalme, hata wafalme nyingine nje ya falme wa Mungu. Lakini kilichonigusa zaidi, Eliya anagusiwa kwamba unajua unaondoka, nenda kamweke mafuta Elisha awe mahali pako.
Mm.
Kwamba alikuwa anajua kwamba katika kumtia mafuta Elisha ataenda mbinguni, fungu halisemi. Lakini ni hakika kwamba Mungu anamuandaa kwa ajili ya kumpatia niite karama baada ya utumishi uliotukuka. Ukisukuma na Yesu atakubariki, hata ukichoka atakuinua.
Amina. Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo mzuri. Mchungaji Mika, sio chini ya mara 6 katika kitabu cha Waebrania, Mtume Paulo anataja mwisho kwa maana halisi ya mwisho wa maisha ya watu na mwisho kwa maana ya wakati wa kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili. Sasa hata sasa mwisho huo bado, na Paulo mtume alikufa zamani. Sasa linatuhusuje leo na vizazi vyote vya tangu Mtume Paulo mpaka sasa, suala la kuwa makini wakati wa mwisho?
Asante mwenyekiti. Nadhani aya ya pili ya sura ya kwanza Waebrania, Paulo anaanza na maneno hayo, japokuwa staili yake ya kuyasema ni tofauti. Anasema mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemkuweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Na utadhani mwandishi alitafuta maneno katika siku hizi za mwisho. Staili ya mwandishi ni ya kurejelea matukio ya wakati wa Israeli. Anaitumia vizuri kwa kuwa katika robo iliyopita tulikuwa tunasoma Kumbukumbu la Torati, basi tungali tunakumbuka vizuri.
Kiti tunakumbuka kwamba Musa anaposhughulika na Kumbukumbu la Torati, Waisraeli wako ukingoni na wanakaribia kabisa kuingia, na anawaeleza kilichotokea huko nyuma. Na kama nikienda haraka, Musa anawaambia kwamba katika matukio mawili makubwa ikitajwa katika Hesabu 13 na 14, angalau moja linatajwa hapo, Waisraeli walikuwa wamekaribia sana waliokuwa wamekaribia sana kuingia walishindwa. La kwanza, baada ya wapelelezi kurudi kutoa taarifa kwamba wale watu ni wakubwa mno na sisi ni kama vipanzi, na kwa kweli nchi ni nzuri, lakini kwa kweli tumeisha. Wawili wakajaribu kuwatia moyo na kuambia wawe na imani tu, Bwana atawapigania. Lakini basi maskini watu wengi zaidi wakajaribiwa na Israeli ikashindwa. Na tunakumbuka kwamba baadaye wenzetu wale walilazimika kurudi kuzunguka tena jangwani, wakafa wengi. Paulo anafananisha hali ile na sisi tunaoishi katika siku za mwisho, kwamba tunaweza kuwa tumefika ukingoni kabisa, lakini shetani akaleta jaribu la kutuondolea imani kabisa kwa mazingira. Na nadhani kwa Waebrania walikuwa wanaweza wakalielewa hili kwa sababu walikuwa wanapitia uzoefu wa mateso. Wameanza kwa utukufu, maisha sasa yana majaribu, bila wengine wanawekwa ndani gerezani, wengine wanachapwa kama tulivyoona, koko wengine ingeweza kuwakatisha tamaa wakarudi nyuma. Lakini Paulo anataka waone kwamba wakiwa na imani hata hayo si makubwa kuliko yale majitu ya kule nchi ile ya nyuma. Lakini amewakumbusha mbinu nyingine ya shetani, kwa sababu kule Baal Peor, Baali na Balaam aliyekuwa ameshindwa awali kuilaani Israeli, sasa alifanikiwa kwa kupitia sherehe ile na zinaa. Na watu wakaalikwa kama ni sherehe, wakaenda wakashiriki sherehe, wakashiriki ibada ya sanamu, wakashiriki na zinaa, na hata wakawa wanavichukua vile vidada wanavileta. Na mnakumbuka Finehasi alivyotoka akaua mmoja wa wale viongozi aliyekuwa anapitisha mmoja wakati watu wamefunga wanaomba. Yeye anafunga anaomba na hawa watu wako pale. Na kwa hiyo utaona kwamba Paulo anayavuta yale, anajaribu kuambia juu ya siku za mwisho kwamba sio lazima yawe mateso, lakini shetani anaweza kaja na njia nyingine.
Naam.
Na kwa njia ile mkakuta tu kwamba amewatoa katika kumwamini na kumtumaini Mungu. Na utakumbuka kuna mahala tulisoma pale mwanzoni kwamba sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkubwa namna hii upi ambao Mungu ameuleta kwa njia ya Yesu na watu wenzetu wakaushindania. Lakini nilipenda mpangilio wa maneno ya mwandishi, na ningependa kama mwenyekiti utajali nisome tu kidogo
Ndiyo mchungaji.
ile ibara ya kwanza ile. Hapa ametaja vitu vingi, ametaja ile kukusanyika pamoja, kutiana moyo kama kawaida ile, lakini nitaka nisome tu maelezo hapa.
Yeah.
Katika kuna kipengele muhimu ambacho mtume anasisitiza kinachoongeza umuhimu katika ushauri wake. Wasomaji wanaishi hasa katika siku za mwisho na ahadi zinakaribia kutimizwa.
Yeah.
Kisha anasema inavutia tutakavyoona kwamba katika waraka wake wote Paulo anawalinganisha wasomaji wake na kizazi cha jangwani kilichosimama mbele kabisa ya mpaka wa Kanaani, tayari kuingia katika nchi ya ahadi. Anawakumbusha kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hata kawia. Kwa hiyo anawaambia na kisha kuwatia shime, lakini sisi hatumo miongoni mwa wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa na roho zetu. Haya mahusia ya mwisho yaliwakumbusha wasomaji na sisi kuhusu hatari ambayo Mungu kihistoria, watu wa Mungu kihistoria wamepitia kabla tu ya utimizwaji wa ahadi za Mungu. Kwa utaona vielelezo vile vinakuwa kama maonyo. Na ndiyo maana anasema mtume anawaonya wasomaji wa Ibrania dhidi ya hatari zote mbili. Kwanza anawahusia kuyashika sana maungamo ya imani.
na kumtazama Yesu. Pili, anawaonya dhidi ya uovu na tamaa. Mwisho anawahusia kuwakumbuka na kuwatii viongozi wao.
Viongozi.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, sasa tunapoelekea mwisho wa kipindi chetu cha leo, somo letu leo haliachi kumtia moyo Mkristo mmoja mmoja. Tunapaswa kuwa na hadhari gani sasa katika kumkaripia mtu aliyekatishwa tamaa?
Ninakushukuru mwenyekiti, swali hilo sio rahisi sana, lakini labda ni shukuru jinsi mchungaji Mika alivyoelezea juu ya siku hizi za mwisho. Nikakumbuka ile aya aliyoisema ya Waebrania 1:2 inayosema juu ya yeye ambaye amewekwa kuwa mrithi mkuu. Mara nyingi muktadha wetu wa mrithi ni yule ambaye atakuwa na miliki mali baada ya baba kufariki. Katika lugha ya kawaida ya mrithi, the heir kwa lugha ya Kiingereza, na ukiangalia kamusi zetu zinaelekeza hivyo pia kwa namna ambayo inapelekea katika muktadha huo, lakini maana halisi ambayo inaonekana pale ni mwenye haki ya mali yote ya baba. Hata sasa ndiye mwenye haki hiyo, na hivyo haina Mungu hafi, yupo. Na kuwa yeye ni ameitwa na Waebrania, Mtume Paulo katika kitabu cha Waebrania kwamba ni mrithi mkuu, inamaanisha ana haki miliki ya vyote.
Naam.
Yeye ni Mungu sawa na Baba, kwa maneno rahisi. Na kumtia moyo ambaye amevunjika moyo au ameingia katika changamoto, ambaye kwa namna fulani inabidi atiwe moyo. Ninakiona hiki kikiendelea tangu mwanzo wa kitabu hiki cha Waebrania kama ambavyo tumeona chache, lakini niende kwenye ukurasa wa 11 anaposema maneno yafuatayo kwenye ibara ya pili. Anasema kwa waliovunjika moyo kuna suluhisho la hakika: imani, maombi, kazi. Imani na shughuli vitatoa uhakikisho na utoshelevu utakaoongezeka siku kwa siku. Je, unajaribiwa kuruhusu hisia za hofu au kukata tamaa kabisa? Katika siku zenye giza kabisa, mambo yanapoonekana kuwa ya kutisha zaidi, usiogope. Kuwa na imani kwa Mungu. Analijua hitaji lako, anao uweza wote. Upendo wake usio na mwisho na huruma hazichoki kamwe. Usiogope kwamba atashindwa kuitimiza ahadi yake. Yeye ni kweli ya milele. Kamwe hatabadili agano alilolifanya na wale wampendao. Atawapa kipimo cha uwezo wa watumishi wake waaminifu kadri ya hitaji lao. Mtume Paulo ameshuhudia hivi: naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Anainukuu hiyo pia kwenye Wakorintho wa pili sura ya 12 aya ya 9 na ya 10.
Ndio.
Na hivyo tunamuona yeye ambaye katika mazingira ya hakika kabisa anafaa kuwa chimbuko letu la kutia moyo mtu mwingine. Na unapoangalia mtu aliyekatishwa tamaa au aliyehitaji kufanyiwa huduma ya kutiwa moyo, hadhari yako inakuwa salama katika kumpeleka huyo mtu kwa Yesu. Sio kumkemea kwa namna ambayo inamvunja moyo zaidi, lakini pia kumwambia kwa namna inayomwonyesha ya kwamba licha ya kuwa kwenye shimo la kukata tamaa, Yesu ana uwezo wa kumtoa. Inanikumbusha uzoefu mdogo tu ambao rafiki yangu mmoja alikuwa ameshindwa mtihani wa chuo, na alikuwa yeye na mwenzi wake. Sasa mwenzi akawa badala ya kumtia moyo kwamba mwenzi wangu pole kwa kushindwa mtihani, akawa ameketi, huyu mwenzi akawa anaketi anamwambia mwenzake, anamwambia mmewe, anamwambia unaona, Nilikwambia achana na ile biashara na ile shughuli hivi na hivi, kwa sababu ilikuwa inachukua muda wako. Ona sasa umeshindwa mtihani.
Ndio.
Hiyo ilikaaje?
Inamzidi kumkatisha tamaa sasa.
Katika mazingira ya kawaida hapo sio mahali pake. Hapo sio mahali pake. Kuna namna ambayo unaweza ukaeleza kwa hadhari, lakini kwa kutia moyo, hata kama yule yupo kwenye giza kiasi gani.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako, ninawashukuru sana wachungaji. Na mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, ndivyo tunavyohitimisha somo la kwanza katika robo hii ya kwanza ya mwaka 2022. Tulikuwa na somo linalosema ujumbe kwa Waebrania na kwetu. Naamini umebarikiwa sana na somo hili kutoka katika kitabu hiki cha ujumbe wa Waebrania katika siku hizi za mwisho, ambacho tutakuwa tunakitazama sasa robo hii ya kwanza ya mwaka 2022. Dumu kuungana nasi kila siku za Jumatano saa 2 kamili usiku, siku za Ijumaa saa 1:30 jioni na siku za Sabato asubuhi saa 4 kamili, ili uzidi kubarikiwa na vipindi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapohitimisha somo letu la leo, Mchungaji Mika atatupatia ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa somo hili la pekee linalomfunua Yesu anayedhihirisha upendo wako kwetu. Tuwaomba utupatie tafakari njema, umbariki mtazamaji na msikilizaji mpendwa anapojifunza na kufuatilia masomo haya, yatusaidie au jifunue kupitia kwa masomo haya ili akuone Yesu na aendelee kuweka maisha yako kwake kwa ajili ya utumishi na kwa ajili ya umilele. Basi utubariki sasa katika jina la Yesu, amen.
Amina.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Ninakushukuru Mchungaji Tuvako.
Nikushukuru mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wamekufanikishia kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Katika kamera Mtambo Uingereza akichanganyia picha Jennifer Mrema na fundi mitambo wetu Donald Fisco. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana.